Hivyo ndivyo magari ya vikosi vya zimamoto yalipokuwa yakiwasili katika eneo hili la ghala la Saba General ambalo lilianza kuteketea majira ya saa 6:30 mchana kwa saa za Afrika Mashariki, huku wafanyakazi wa ghala hilo wakisema chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme ambayo ilianzia katika eneo ambalo matairi yalikuwa yakihifadhiwa, huku kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Bi Susan Kaganda ambaye alikuwepo eneo la tukio muda wote akisema atatoa taarifa baadaye.
Shoti ya nini? Shoti ya umeme. Ilipiga ile shoti ilitokea ndani huko. Ilipotokea ndani huko ikakamata huko ndani kuna yani hiyo kama store ya tairi za pikipiki na tube za pikipiki na pikipiki zenyewe, lakini pikipiki hazina tairi yani. Yani iko imetengenezwa tu kama nini, na maana ukija unafungiwa tu tairi afu unaondoka.
Kama mnavyoona shughuli inaendelea kuzima. Siwezi kuzungumza mengi, hatujajua chanzo, lakini mpaka dakika hii watu wote waliokuwa kiwandani wametolewa na vyombo vyetu vya fire, kampuni binafsi, tunao SJ, tunao Ultimate Night Support, lakini tunayo fire ya serikali ya jiji, jeshi la zimamoto. Tunashirikiana na jeshi la polisi wote kwa pamoja na wenye wamiliki wa viwanda kuona tuna uzima huu moto. Labda tu kwa awali kiwanda hiki, nyuma kuna kiwanda ambacho kinatengeneza tishu, lakini mbele ilikuwa ni godown la matairi na spare za pikipiki na baiskeli.
Msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Taifa, mrakibu msaidizi Bi Puyo, amesema wamefanikiwa kuudhibiti moto huo na kuuzima licha ya kuwepo kwa changamoto ya utoaji wa taarifa za uongo kutoka kwa wananchi pindi majanga ya moto yanapotokea, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mikocheni Bwana Sixtus akielezea kusikitishwa kwake kutokea kwa tukio hilo ambalo litasababisha ajira kwa zaidi ya vijana 100 katika ghala hilo kupotea kwa sasa.
Kwa kweli kwa sasa hivi ni ngumu sana kusema chanzo cha moto ni nini, na hii ni kutokana kwamba wananchi huwa na tabia ya kuchelewa kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Pale moto unapowashinda ndio wanaanza kuita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini taarifa hii ni taarifa ya awali, kama nilivyosema, tutazidi kuwajulisha.
Ni kweli hali bado ni hatari, lakini naona jitihada zinafanyika. Viongozi wote wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni wako hapa, viongozi wa fire wako hapa, na kuna magari kutoka kwenye makampuni binafsi yako hapa yanaendelea kutoa msaada ili kuweza kufanikisha zoezi hili la kuzima moto.
Ni takribani saa 2 zimetumika kuweza kuzima moto huo, ambapo vikosi vya zimamoto kwa kutumia utaalamu wa hali ya juu vimeshirikiana kwa dhati kabisa kuweza kuzima moto huo ambao umeteketeza bidhaa mbalimbali ikiwemo matairi ambayo yalikuwepo ndani ya ghala hili la kuhifadhia bidhaa mbalimbali katika ghala hili la Saba General Mikocheni jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu, ITV.